Mzigo unaitwa Gate Man. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Sasa inaanza kuna hapa anaitwa Regina, alikuwa anakimbia anaingia nyumbani kwake huko, alafu nyuma akawa anafuatwa na huyo dada ambaye ameshika panga hapo, anasema ni wewe, wewe umechukua mume wangu, eh? Umechukua mume wangu, anasema mpaka familia. Nimesema leo nimekuja kukata kichwa chako na katanganisha tenganisha viungo vyako, nitahakikisha na kumaliza hapa hapa. Yaani mimi naenda jela, wewe unaenda kaburini. Sasa bahati nzuri kwenye huo mjengo kulikuwa na huyo dada anaitwa Susan, alikuwa ni rafiki yake Regina. Akana jamani, nini kinaendelea? Nasema ukachukua mume wangu, nasema kwa nini kachukua mume wangu? Sasa baadaye anaambia mbona mimi sijawahi kutembea na mume wa mtu? Naambia wewe umetembea na mume wa mtu. Eh, mume wangu umetembea naye. Sasa baadaye akamwambia nakusamehe kwa sababu ya huyu dada ameniomba sana msamaha, lakini singekuwa hivyo, yani leo nilikuwa nakumaliza leo. So baada ya pale dada ambaye ameshika panga akaondoka zake. Baada ya kuondoka, baadaye tunamuona huyo jamaa amekuja hapo, ambaye sasa ndo mume wa mtu, mume wa huyo dada ambaye alikuwa ameshika panga. Alivyoingia hapo, huyo dada Regina akatoka, akamwambia umefuata nini nyumbani kwangu? Eh, umefuata nini? Akamwambia kwani kuna shida gani? Toka bwana. Kumbe mume wa mtu, mke wako anakuja ananitishia mimi, ananitishia kwangu. Mbona mimi sijaoa? Anaambia leo unanifanya mimi kama kichaa. Unanifanya mimi kama kichaa, wewe umeoa. Akamwambia mke wako amekuja na panga nyumbani kwangu leo, alikuwa anataka kunikatakata. Mshikaji akasema alikuja. Unaona ushajiingiza mwenyewe kwenye mtego kuonesha kwamba umeoa. Kwa hiyo nakuomba uondoke kwenye nyumba yangu. Sasa mshikaji akawa analeta ubishi, dada akamtandika kibao. Baada ya kumtandika kibao, mshikaji akachukuliwa pale na dada mzoga mzoga ama msobe msobe, akatolewa mpaka nje. Baada ya muda dada akasikia tena geti lake linagonga. Alafu baada ya kuangalia pale getini akaona kuna mtu amevaa nguo nyeusi kama yule mshikaji ambaye ni mume wa mtu. Akachukua ndoo ya maji, alipofungua tu akamwaga. Baada ya kumwaga sasa, kwa bahati mbaya alikuwa ni mtu mwingine kabisa. Huyo jamaa hapo anaitwa Ramsey, alikuwa amekuja kuanza kazi ya ulinzi. So baada ya kufungua na kummwagia akamwambia samahani sana, samahani sana, yani kuna mtu alikuwa ananichanganya. Ndio akamchukua akampeleka ndani kwake. Baada ya kumpeleka ndani hapo, mshikaji akamvua ile t-shirt ambayo ilikuwa imeloweshwa maji, na baadaye dada akaichukua akaenda kuikausha. Karudi hapo sebuleni akaambia samahani, samehe sana, kuna mtu alikuwa anisumbua ndio maana nimejikuta na kumwagia maji wewe. Mshikaji akaambia it's okay, hakuna shida, nimekuja hapa kampuni yangu ya ulinzi imenituma nije kuanza kazi. Akasema oh okay, wewe ndio mlinzi ambaye wamekutuma, sawa. Sasa CV zako? Jamaa akaambia CV zangu hizi hapa hizi. Akaambia lakini hakuna shida, sihitaji CV kwa sababu ya kile ambacho kimetokea. Nafikiri wewe kazi unaiweza na ndio maana wakakutuma hapa. Kwa hiyo utanipa dimension zako, yani vipimo vyako vya mwili ili tukutengenezee uniform na baadaye uje kuanza kazi na utakuwa unaishi hapa. So mshikaji pale kama amekubali, na mwisho wa siku siku nyingine tunamwona amekuja kuanza kazi. Sasa ameingia, baada ya kuanza kazi akaelekezwa sehemu ambayo atakuwa anakaa, na baadaye tunamuona akiwa amevaa uniform zake amekuja, anambia madam, kuna mgeni wako. Anambia mgeni wangu? Mbona mimi si expect mgeni wowote leo? Akaambia hapana, kuna huyo mgeni amesema ametumwa na Susan. So akaambia ametumwa na Susan. Susan ni yule rafiki yake wa kike. Akaambia okay, basi mruhusu aingie ndani. So huyo mgeni baada ya kuingia ndani, dada alikuwa ameenda zake chumbani. So anarudi hapo sebuleni anamkuta huyo mshikaji ambaye ni yule alitoka kumfukuza siku chache zilizopita, mume wa mtu. Akaambia ni wewe umefuata nini nyumbani kwangu? Ambia uondoke. Huyo jamaa akaniambia nisamee bwana, unajua nini, nimekuja hapa kuzungumza, tuzungumze, ama mbona namalizika vizuri tu. Akaambia sitaki nikusikilize, sitaki nikusikilize wewe, kwa nini uelewi? Nimekwambia toka nyumbani kwangu. Jamaa akanaendelea kuambisha, alafu anataka kumshikashika dada pale, anamshikashika. Sasa kati anaendelea, mara ghafla huyo Ramsey mlinzi akawa ameingia hapa, anaambia brother, unafanya nini hapa? Anaambia ni wewe, place yako ni kule getini, unafuata nini hapa ndani? Unafuata nini hapa ndani? Jamaa akaambia nakuomba uondoke kabla sijakuchukua msobe msobe nikakutoa. Mshikaji akawa mbishi, jamaa akamkaba alafu akamtoa nje. Baada ya kumtoa nje akampeleka hadi getini. Jamaa akaambia utaona wewe, utaona eh? Yaani wewe unanizalilisha mimi, nakwambia utaona. Baadaye tunarudi ndani, jamaa anamwambia madam, samahani sana kwa kile ambacho kimetokea. Hata akaniambia unajua nini Ramsey, siku nyingine naomba usimruhusu mtu mwingine yoyote kuingia kwenye hii nyumba kama hana appointment. Lazima awe na appointment ili aingie. Sitaki kabisa kuona hiki ambacho kinatokea hapa. Baada ya pale dada akawa hajisikii vizuri, nikamwambia kanichukulie maji. Mshikaji kaenda kuchukua maji, baada ya kumpa hapo akawa ameyanywa, lakini hayupo kwenye hali nzuri. Huyu dada alikuwa anasumbuliwa na pumu. Kwa wakati anatembea kwenda chumbani kwake pale, ghafla akawa amejisikia hivi vibaya vibaya, na mwisho wa siku akaondoka. Mshikaji akaenda juu, akaenda kuchukua kile kidde chake cha kupuliza vile wanavyopuliziwa watu wa pumu, juu mnavihitaji. Baada ya pale dada akawa amekaa stable, akamchukua akambeba akampeleka ndani. So baadaye tunamwona Susan akawa amekuja. Huyo Regina alimwambia ukweli kwamba alinisaidia alikuwa ni Ramsey, lakini yule jamaa alikuja tena nyumbani kwangu na nusra aniue kwa pumu na pressure, kwa sababu alikuja akataa kunishikashika na kitu ambacho sikuwa nimekipenda, lakini Ramsey alipambana naye na mwisho wa siku akafanikiwa kumtoa nje. So Susan akawa amekuja kumpa hongera ama kumpa asante shikaji kwa kile ambacho alikuwa amekifanya, kumsaidia rafiki yake, lakini pia kumuondoa yule jamaa ambaye ni mtu mshenzi mshenzi. So mshikaji baadaye akawa amempelekea pale chakula, dada akasema asante sana kwa hicho ambacho nifanyia na asante kwa kile ambacho ulinifanyia kwa muda ule kumuondoa yule mshikaji. Ambia bila wewe sidhani kama ningekuwa kwenye hali nzuri kwa sasa, sababu tayari nilishakuingia kwenye pumu na kama ningekuwa peke yangu humu ndani huenda jambo baya lingenitokea. So mshikaji akaambia usimention sana hivyo vitu, mimi nimefanya kazi yangu, enjoy your meal, enjoy chakula chako. Sasa nyingine ndo muona mshikaji yupo zake hapo anasafisha gari, mara ghafla dada akawa amekuja hapo akamwambia, jana uliniletea chakula, kile chakula ulikuwa umeoda wapi? Nataka uende ukanunulie tena. Mshikaji akamwambia hapana, sikuwa nimeoda, kile chakula nimekipika mwenyewe. Akamwambia hey, kweli unapika chakula vizuri vile, basi kama utojali naomba na leo nipikie tena. Kwa hiyo jamaa akasema basi nigee pesa, akachukua pesa ile kwa ajili ya kwenda kununua viungo, na mwisho wa siku hapo tunaona wapo wanapika, mshikaji anapika zake. Sasa baada ya pale chakula ikawa tayari, mshikaji akamtengea dada hapo Mezani, dada amekionja, anasema ni chakula kizuri sijapata kuona, yani chakula kitamu. Na baadaye Susan akawa amekuja hapo anasema, ah, yani nilikuwa nawahi kuletea chakula tayari ushaanza kula. Akamwambia mlinzi wangu Gateman Ramsey tayari ameshanipikia. Akamwambia oh, kwa hiyo siku hizi gateman wako mbali ya majukumu ya kukulinda pia anakupikia. Akamwambia mbona kama kuna kitu hapo sikielewi. Yani umemruhusu mlinzi aingie ndani aende jikoni kwako akupikie na unakula chakula ambacho amepika. Mbona mambo mimi siyawezi jamani. Siku nyingine tunamuona mshikaji akiwa ametoka kuchukua maji kwa ajili ya kunywa, akamkuta dada hapo yupo sebuleni anafanya fanya kazi. Akamwangalia akamwambia, dada, hiyo kazi ambayo unaifanya hapo nafikiri haipo sawa, yani kuna sehemu unakosea. Inaonekana unatengeneza proposal kwa mazingira ya watu wa Marekani, Ulaya, ni tofauti kabisa na hali ilivyo, hali halisi hapa Nigeria. Yani proposal yako nafikiri hata ukiipeleka haitokubalika. Akamwambia kumbe niifanyaje? Akamwambia natakiwa ufanye kwa muktadha wa Kinigeria Nigeria. Akamwambia pia ukiwa unahitaji naweza nikakusaidia kuifanya, yani kuirekebisha baadhi ya mahali. Dada baadaye akamuuliza kwa umejuaje? Akamwambia nimesoma mimi masuala ya biashara, business administration. Akamwambia oh, mbona sikuwa najua hilo hapo kabla. Akamwambia nitakuwa CV yangu kuangalia, lakini kwenye CV yangu nimeandika. So mshikaji akawa amekaa pale anamsaidia kurekebisha rekebisha, akawa amekaa vizuri. Siku hii dada akawa ametoka zake kufanya mazoezi, akawa anamwambia jamaa kwamba anaomba muendeshe kumpeleka kazini kwa sababu hii mitaa ya Nigeria alikuwa haijui vizuri. Ana muda mchache dada tangu kutoka Marekani, kwa hiyo hakuwa anajua vizuri ile mitaa. Kwa hiyo anamwambia niendeshe, akaambia lakini siwezi kukuendesha kwa sababu hiyo sio job description yangu, yani sio majukumu yangu ya kazi. Akaambia it's okay, najua nitakulipa kwa hiyo kazi, yani ukifanya tu hapo hapo nakupa pesa. Kwa hiyo niendeshe, nataka niende kazini, kuna maeneo hivi tupitie pitie. Sasa baadaye baada ya kumpeleka maeneo ambayo alikuwa akihitaji akamrudisha. Wakati wamefika nyumbani ukamkuta huyo jamaa tena amekuja, anaambia nimekuja hapa naomba msamaha, naomba msamaha unisamee. Akaambia yani mimi na wewe hatuwezi tukasameheana, kwa hiyo wewe cha kufanya tu uondoke hapa. Mshikaji akaondoka zake kaisha. Baada ya kuingia ndani, dada anaonekana kuwa na mawazo sana. Ramsey akamuuliza vipi, mbona unaonekana kuwa haupo sawa? Akamwambia unajua nini, nimechoka, naona muda unaenda, alafu huyu jamaa kumbe alikuwa akinitumia tu, alikuwa na mke na kuniambia ukweli, nilimpa vitu vingi sana nilivyoweza kumpa, kwa hiyo nimejihisi kujichukia mwenyewe. So mshikaji akamwambia Jina, naomba nikuulize kitu kwa heshima kabisa, kwa nini upo desperate sana kutaka kuolewa, kutaka sijui kuwa na mwanaume ambaye atakuvisha pete? Kwa nini upo desperate sana? Yaani unahitaji sana hivyo vitu? Akaambia unajua nini, marafiki zangu, dada yangu, wadogo zangu karibia wote tayari wameshaolewa ama kuoa, kwa ni mimi tu nimebakia hapa na tayari umri ushakuwa unaenda, na hiyo ni miongoni mwa malengo ambayo nimeyafuata hapa Nigeria, yani kuja hapa kuolewa na kuanzisha familia, kwa sababu nimechoka kuwa pweke muda wote. So jamaa kana mpamua, anaambia ni mwanamke mzuri sana na yule jamaa hakudeserve kwa sure, kwa maana ameondoka mwenyewe. Kwa hiyo usije ukafa moyo, ipo siku utapata pia mwanaume ambaye atakupenda kwa dhati. So siku hii tunamwona dada yupo zake anafanya mazoezi jogging asubuhi asubuhi hapo, mara ghafla kuna huyo mshikaji akawa ametokea anaitwa Aaron. Akaambia mambo, habari yako, inawezekana nikajiunga na wewe kwenye mazoezi. Akaambia it's okay, hamna shida. So akawa amekimbia pale, muda huu tunaona wamefika hapo dukani, wamechukua maji, wanajaribu kunawa nawa. Baadaye mshikaji akaambia vipi, unaitwa nani? Akaambia naitwa Regina. Ya okay, nimefurahi kukuona. So baada ya pale wakawa wamebadilishana namba za simu. Baadaye dada amekuja huku kwa rafiki yake Susan, akawa amemwambia bwana, nilikutana na mwanaume hivi nikiwa nafanya jogging, ameonekana kunihitaji, yani ameonekana kutamani kuwa kwenye mahusiano na mimi, lakini mpaka sasa hakuna ambacho tumefanya chochote, hakuna mazungumzo yote ambayo tumezungumza. So Regina huyo Susan akawa anasema oh, kama ni hivyo ni vizuri, yani endelea naye, muoneshe kwamba na wewe una uhitaji, usije ukajiweka mbalimbali, kumbe ni mwanaume ambaye Mungu amemtuma. Akaambia lakini pia huyo jamaa ni mtu wa kufanya fanya upasuaji, yani daktari, anafanya kazi Marekani. Anambia ah, basi hiyo ni nzuri zaidi, yani muda sio mrefu unapata zako mume, unaondoka zako Marekani, unapata green card, maisha mazuri, yani utakuwa ni mtu wa kuanzisha familia huko Ulaya Ulaya, yani maisha yako yatakuwa mazuri sana. Dada alikuwa ni muongeaji kweli kweli. Sasa baada ya muda huyo Ramsey amekuja hapo, anaambia kuna mgeni wako hapo nje. Akaambia okay, mruhusu aingie, lakini kabla hajaondoka akaambia naonekana kuwa nimependeza, naonekana kuwa vizuri, akaambia naonekana kuwa perfect. So mshikaji akawa ameingia na maua pale, amempa dada. Baadaye mshikaji akapiga waini yake pale, mazungumzo yakaanza, jamaa akatema cheche, akatupa ndoano, akawa anamtazama tu, maneno yanamuingia, maneno yanamuingia mpaka utosini na usogoni. Baada ya pale akamwambia mimi nipo tayari kuwa kwenye mahusiano na wewe, lakini kwa sharti moja, nahitaji wewe uende na mimi kwenye birthday party ya rafiki yangu. Yaani ukienda na mimi kwenye birthday party ya rafiki yangu tayari nitakuwa ni mpenzi wako. Hilo ndio sharti moja hapo ambalo nakupa. Kwa jamaa akasema basi kama ni hivyo hamna shida, tutaenda wote. Siku ya birthday imefika hapo, dada anampigia simu mshikaji apokee, lakini mpaka muda huo pia hakuwa amefika. Kwa anashangaa aje, lakini baadaye akawa amemtumia meseji kwamba hatoweza kuungana naye kwa sababu amekumbwa na majukumu ya kikazi. So jamaa akawa ameingia hapo, naambia madam, vipi, gari lipo tayari, naweza nikakuchukua nikupeleke? Akaambia siwezi kwenda. Kwa nini huwezi kwenda? Akaambia huyu jamaa ambaye nimepanga kwenda naye amesema hana nafasi. Sasa akaambia kama ni hivyo basi sawa, hata mimi basi naweza nikakupeleka kama unahitaji, niigize mimi kama partner wako nikupeleke kwenye birthday party. Dada akasema kweli, basi utakuwa umenisaidia. Akamchukua akaondoka naye. Wamerudi hapo tayari kuna vipombe vipombe. Dada anaambia nilikuwa nimefurahi sana yani leo, yani imeonekana kuwa jambo zuri. Wamezungumza pale, alafu wakawa wanaangalia na fulani, ikapigwa kisi bwana. Sasa baada ya kisi wakawa kama wameoneana aibu. Mshikaji akamwambia Inaonekana kuwa umechoka, basi nenda kitandani. Wakasindikiza mbale mpaka kitandani. Na kesho yake sasa huyo Aaron akawa amekuja na muomba msamaha, anamwambia bwana nisamehe, lakini sikuwa nimemaanisha kile ambacho nimekifanya, ilitokea tu dharura, ndo maana sikuwa nimetokea, lakini kiukweli ni kwamba nakupenda, usije ukaniacha ama ukavunja uhusiano kwa sababu tu ya kutokuja kwenye birthday party ya rafiki yako, kwa hiyo nisamehe sana. Dada akamwambia it's okay, nimekusamehe. Sasa baada ya pale aibu ikaanza kwa dada. Hapo Ramsey amekuja anamwambia madam, upo sawa? Mbona sijakuona nje kwa muda mrefu? Akamwambia nipo sawa. Akamwambia naweza nikaja kukutazama? Akamwambia it's okay, wewe ndio tuna kazi zako. Sasa baadaye yupo jikoni hapa anachukua chukua vitu, mara Ramsey akawa ameingia, dada akawa amejificha chini. Sasa Ramsey akasema mbona kama kuna mtu hapa? Alipopinduka vizuri, dada akawa amenyanyuka anamwangalia. Wametazamana pale, dada huyo akarudi chumbani kwake. Ndio tunamuona hapo dada yetu Regina anatoka na mshikaji wa Aaron. Umefika hapo, jamaa anafungua geti. In short, jamaa naye alikuwa ameshaanza kuwa na feeling na dada, lakini hawezi kujielezea moja kwa moja kwa sababu ni bosi wake na tayari inaonekana kuwa kwenye mahusiano na mwanaume mwingine. Kwa hiyo mshikaji akaamua tu acha apite, acha niendelee tu kuumia ndani ya moyo, acha niendelee tu kula kwa macho. Sasa siku hii huyo Regina akawa amekuja kumwambia rafiki yake Susan. Susan akawa anacheka sana, anamwambia kwa hiyo ni umemkiss gateman wako? Anambia inamaanisha nini? Akamwambia nimejikuta tu hata sielewi yani. Nimejikuta tu nina feeling hizo nikamkiss, lakini kumbuka tayari nina mahusiano huku na Aaron, itakuwaje? Akamwambia kwa hiyo unataka kumwacha Aaron? Akamwambia hapana. Akamwambia ni usije ukasubutu. Aaron ni mwanaume mzuri, Aaron ni mwanaume ambaye wa ndoto zako, ulichokuwa unakihitaji Mungu amekusogezea. Ni mtu anayefanya surgery, ni daktari, mtu ambaye ana pesa na kila kitu na anaweza akakuoa muda wote, sio gateman wako. Kwa hiyo chunga sana. Akaambiwa bwana hamna shida. Siku nyingine anaonekana hapo Ramsey amekuja ndani hapo, anamkuta Regina anafanya kazi, anamwambia good evening ma'am. Akamwambia salama, vipi? Nataka nini? Akamwambia nimeona hapo unafanya kazi, naweza nikakusaidia? Akamwambia hapana, sina haja ya kusaidia. Akamwambia nilikuwa nakusikia unazungumza kwamba mambo urudie, kwa hiyo nafikiri mimi ni mtu pekee ama ni mtu sahihi wa kuandika project hiyo upya na ikaonekana kuwa ni nzuri kulingana na mazingira yetu hapa. Sisemi kama wewe uweze, lakini hujui muktadha wa Nigeria. Kwa hiyo kama naweza nikakusaidia it's okay, naomba nikusaidie. Dada baada ya kuona jamaa anazungumza sana, akamsogezea kompyuta pale, sikaja anachapa maneno. Baada ya kuchapa maneno kwa muda pale anatengeneza hiyo project, huyo Regina akawa anamwambia unajua nini kilichotokea ile juzi usiku? Sikaja akasema hakuna kitu chochote ambacho kilitokea juzi usiku. Akaambia bana usiseme hivyo, kuna kitu kilitokea. Akaambia hakuna kilichotokea, na hata kama kilitokea kitu siku ile wote tulikuwa tupo juu ya emotion, lakini pia ni kama tulikuwa tumelewalewa hivi, kwa hiyo sidhani kama kuna shida yoyote ama kuna jambo lolote ambalo tulikuwa tumefanya serious. Akaambia hapana, usiseme hivyo Ramsey, najua tu kuna kitu kilitokea, tulikiss, lakini pia mbali ya kukiss najua kuna kitu katikati yetu. Sije akasema unajua nini madam, wewe ni bosi wangu na sitaki ni cross your line, sitaki kuvuka huo, acha tubaki tu kwamba hakuna kitu ambacho kilitokea siku ile. Akasema hapana, hapana. Jamaa akasema ni kweli mimi nina feeling. Akaambia una feeling eh? Una feeling na mimi niambie feeling gani? Akaambia ah, unajua hapana, niambie ni feeling gani. So jamaa ikabidi anyuke, kama amenyanyuka amesongelea dada pale, alafu akamkiss. Mwisho akamwambia kwamba nakupenda, nakupenda sana, nakupenda tangu siku ya kwanza nilipokuona. Lakini akamwambia kwamba naelewa kuwa tumetokea dunia tofauti, lakini mshikaji kabla hajamaliza kuongea dada akamrudia tena pale akampa mdomo. Kesho yake asubuhi tunaona Regina amekuja hapo, amempa Ramsey zawadi, akamwambia hii ni nini? Dada akasema hiyo ni little appreciation kwa kile ambacho ulinifanyia, ulinisaidia kuandika proposal ambayo umeipitisha. Akamwambia lile umeipitisha? Eh, umeipitisha. Kwa nimepata project hiyo. Sasa tunazungumza pale, mara mlango ukagongwa, akaingia huyo Aaron. Mshikaji akaenda kafungua pale. Aaron akaenda hapo akamchukua dada hivi, dada yupo comfortable kabisa, lakini ikabidi acooperate, akamchukua akaenda naye ndani. Mshikaji pale anatazama tu, anakula kwa macho yani, hajui kama yupo kwenye mahusiano na dada, yani haeleweki, yani complicate. Kwa hiyo sasa Regina alikuwa zake sebuleni hapo anaangalia picha ya mshikaji. Susan akawa amekuja kwa nyuma hivi akamwambia umeanza kuwa na hisia na yule mlinzi. Dada akawa ameshtuka sana, akamwambia kwa nini unafikiria hivyo? Akamwambia nimeona hapo ulikuwa unatazama picha yake yani, alafu mawazo yako alikuwa mbali, mimi nimekuja hapa hata ukuwa umeshtuka. Akaambia pengine kwa sababu ukutoa sauti yoyote ya kutembea au ya kufanya chochote, ndio maana sikuwa nimeshtuka. Sasa baadaye Susan akamwambia Regina, hebu niambie hivi, kwa nini umekuwa karibu na huyu mlinzi alafu tayari kule una Aaron, mwanaume ambaye ana kila kitu unachokihitaji, ni tajiri, yani ana kila kitu na anaweza kukufikisha mbali tofauti na huyu. Akamwambia kwani huyu Ramsey sio mwanaume? Mwambie ni mwanaume, lakini yupo hapa kwa ajili ya kuchukua vitu vyako tu. Hao wanaume maskini huwa wanaingia kwenye mahusiano na watu matajiri kwa ajili ya kuwachuna na mwisho wa siku kuwaacha. Usije ukapoteza intention zako, usije ukapoteza malengo yako hata siku moja. Akamwambia hapana bwana, Ramsey sio mtu wa eneo. Akamwambia sio mtu wa eneo, wewe mjaribu uone, yule yupo hapa kwa ajili ya pesa tu, hakuna kitu kingine. Sasa baada ya pale dada akamwita Ramsey siku hiyo, ameingia ndani hapo, akamwambia chukua hicho kitu hapo kwenye kiti. Sikaje baada ya kuchukua kuangalia ilikuwa ni cheki. Akamwambia hii cheki ni ya nini? Akamwambia ni ya kwako. Ya kwangu eh, mbona muda wa mshahara bado? Akamwambia ni ya kwako, nimekupa tu. Akamwambia umenipa ya nini? Kwa sababu hata mshahara wangu bado. Akaambia hapana, uliniambia kwamba ulikuwa kabla ya hapo ulikuwa unaendesha gari, ulikuwa dereva Uber na gari yako ilipata ajali na mwisho wa siku ukashindwa kuendelea na hiyo kazi. Kwa hiyo nimekupa hiyo pesa, kama unaweza kwenda kununua gari nyingine, nenda kanunue ufanye biashara. Akamwambia mbona mimi sijakuomba mkopo? Akamwambia hapana, nimekupa tu, sijasema kama ni mkopo. Hiyo nimekupa kama zawadi. Jamaa akamwangalia akamwambia unajua nini, sikumbuki hata siku moja kama niliwahi kuomba msaada. Naomba nizungumze na wewe kama mtu wa kawaida na sio bosi wangu.
Najua tulizungumza siku ile kwamba nilikuwa na gari, lakini sikukwambia kwamba nahitaji msaada, sikukuomba msaada kwamba nahitaji gari, sijui wewe unipe pesa. Hapana, mimi sio mtu wa hivyo. Mimi ni mwanaume, napambana kwa njia zangu, napambana kwa ajili ya kupata kile kitu ambacho ninakihitaji kwa ajili ya mkate wangu, na sipo hapa ama sijawahi kufikiria kuwa chombo cha kutoa msaada ama cha kutolewa msaada na mtu yeyote. Dada akaambia hapana, mimi sikufanyi kama chombo cha kutoa msaada. Akaambia nahitaji tu ufanye kile ambacho unahitaji kufanya. Mshikaji akamwangalia akaambia nishaona hapa kinachoendelea, wewe unahitaji kuniondoa mimi ndani ya hii nyumba. Wewe unataka kuniondoa, lakini ungeniambia tu kwamba bwana ondoka, tofauti na hichi ambacho unanifanyia huku ni kunikosea heshima. Huwezi kuninunua kama unitake nyumbani kwako, niambie ondoka. Mshikaji akaacha ile cheki pale akaondoka. Dada akabaki na butwa, ametoka nje, anamuita Ramsey. Ramsey ameshachukua begi lake anaondoka. Dada amesogea hapo, anaambia naomba samahani sana, usiondoke. So baada ya kumwomba msamaha sana, Ramsey akakubali kubaki, lakini alikuwa ameshabeba begi lake na alikuwa akitaka kuondoka. So urafiki ukawa umeendelea baina ya wawili hao, wanacheza nini, wanapika pamoja. Kuna siku walikuwa wanakula hapo, mshikaji alikuwa amepika chakula. Sasa baada ya huyo Aaron kuingia hapo, akamkuta yupo na dada Susan, akawaangalia jamaa akawa amepata wivu sana. Kwa hiyo alichokifanya akamwambia Susan kwamba hahitaji kumuona huyo gateman akiwa anahusika kwenye hayo mambo ya kupika pika. Sasa baada ya mshikaji kuondoka hapo, Ramsey akawa amepata akili, akawa anasema nafikiri sio muda sahihi, ama mimi sio mtu sahihi wa kuwa na huyu dada, na pengine yule mwanaume ndio mwanaume wake ambaye anamhitaji, mimi ni gateman. Kwa hiyo kuanzia leo nitaacha kuwa na shobo na huyu dada. Sasa kuna siku hapo kweli dada alikuwa anataka kupelekwa kazini, anamwambia mshikaji amuendeshe. Jamaa akasema siwezi kuendesha kwa sababu sio sehemu ya kazi yangu. Dada akamwambia naelewa, nitakulipa. Mshikaji akasema hapana, siwezi kufanya hivyo. So akawa amemkatalia hapo. Dada akaendesha gari lake mwenyewe. Siku hii tunamuona huyo dada hapo anaingia, anaitwa Amara. Baada ya kuingia hapo anaambia kwa najuana, wanachekeana chekeana pale, wamesalimiana. Baadaye tunamuona Regina ametokea hapo, anaambia wewe ni nani, umefuata nini kwenye nyumba yangu? Akamwambia mimi nimetuma bwana na kampuni yangu kuja hapa kuwa mpishi rasmi wa hii nyumba. Sema mimi hii ni nyumba yangu na sina taarifa yoyote ya kwamba nahitaji mtu wa kunipikia. Mbona sijaomba mtu yoyote kwamba niletee mtu wa kupika? Wewe umetokea wapi? Akasema nimetumwa kweli, siongopi. Baadaye akachukua simu akapiga hiyo kampuni yake. Baada ya hapo wakamwambia hebu mpe simu huyo madam tuongee naye. So Regina akachukua simu. Baada ya pale akagundua kwamba aliyetuma huyo mpishi alikuwa ni yule bwana wake Aaron. So akamwambia it's okay. Siku nyingine hapo akawa amemfuata Aaron anamwambia sikukuomba kutaka mpishi wa kunipikia. Jamaa akamwambia ni kweli hukuniomba, lakini nimeamua kufanya hivyo kwa sababu sipo comfortable na ule mshikaji ambaye yupo pale gateman. Umekuwa naye karibu sana, kwa hiyo sikuwa nimependa kumuona pia akiwa jikoni kwako, kwa hiyo ndio maana nikakuletea. Akamwambia lakini ilibidi uniulize. Jamaa tu akaomba msamaha pale akaishi. Sasa baada huyo Amara kuja hapo, alikuwa karibu na mshikaji Ramsey, kana anamletea chakula anacheka, sababu walikuwa na wanajuana kabla ya hapo. Wakati hao inaendelea, dada Regina alikuwa anashuhudia, akawa anaona hiyo kilikuwa kinampa mawazo sana, na mwisho wa siku akawa anafikiria kumtimua dada kazi, yani kumtimua huyo mpishi, kwa sababu alikuwa yupo karibu sana na Ramsey. Siku nyingine hapo Ramsey alikuwa anaosha gari, wakawa wanakimbizana kimbizana, yani of course urafiki ulikuwa umenoga kati yao. Siku hii tunamuona Regina amekuja huku kwa Aaron. Aaron anamwambia sina muda mwingi wa kukaa kwenye hii nchi Nigeria, nahitajika kurudi Marekani, kuna kazi ambazo nataka kwenda kuzifanya, lakini kabla ya kuondoka, unajua ndio mwanamke ambaye nimekaa muda mrefu sana sijapata kuona kama wewe, na moyo wangu unaniambia kuwa ni muda sahihi wa mimi kukuvisha pete na tuingie kwenye mahusiano. Kwa hiyo ningeomba ridhaa yako, nahitaji kukuoa. Dada akasema unajua kwa sasa inabidi. Kaambia hapana, sidhani kama kuna kitu cha kufikiria tena. Dada akaambia nahitaji muda wa kufikiria kabla ya kufanya huo uamuzi. Siku hii Amara alikuwa amemletea hapo juisi dada. Baada ya kumletea hapo akamwambia hebu simama, niambie wewe na yule gateman mna uhusiano gani? Huyo Amara akasema yule ni rafiki yangu tu. Akaambia urafiki? Hakuna urafiki wa aina hiyo, nyie lazima kuna kitu kipo katikati yenu. Dada akamwambia ni kweli nampenda sana Ramsey, lakini naogopa kumwambia na bado sijaingia naye kwenye mahusiano, kwa sababu tunaongea tu ni marafiki. Akaambia oh, unampenda? Okay sawa. Baada ya pale ilipita muda kidogo, Ramsey hakuwa amemuona Amara, kwa akawa ameingia ndani anaulizia, vipi, mbona Amara hajatoka kwa muda mrefu na amepitisha siku mbili sasa, sio kawaida yake, amekuwa akija kunisalimia pale kila asubuhi. So dada akasema labda itakuwa yupo busy na kazi zake wao, amechoka tu ameamua kujipumzisha. Akasema hapana, sio mtu wa aina hiyo, yani angekuja tu ile isiwe angekuja tu kuniona. So akaambia basi acha nikamwangalie ndani. Akaambia hapana, wewe mtoto wa kiume huwezi kwenda kwenye chumba cha mtoto wa kike ukaenda kumtazama, kimkuta uchi. Akaambia hapana, wewe ni rafiki yangu. Ah, basi kama unataka kumtazama acha niende kumtazama. So Regina akawa amenyanyuka ameenda kwenye chumba cha Amara kumwangalia. So akawa amerudi hapo, naambia nimemkuta huko anaumwa. Mshikaji akawa ameenda pale amemkuta kweli dada anaumwa, akawa amemwandalia chakula hapo, akamlisha, akampa na dawa. Wakati anaendelea, Regina akawa anatazama, wivu unamuingia. Siku hiyo naye akaigiza kuwa anaumwa. Sasa baada ya hapo akamwita Ramsey. Ramsey baada ya kuingia akamwambia pole sana kwa hicho ambacho kinakutokea hapo, kwa huo ugonjwa ambao umeupata. So akamwambia sole haitoshi, nataka dawa. Akamwambia basi sawa, lete pesa nikakuchukulie. Mshikaji akachukua pesa ili kwenda kumnunulia dada dawa. Baada ya kuondoka pale, dada akasema mwangalie, hata kunishika hajanishika, yani ashaanza kumpenda yule mwanamke mwingine. So siku hiyo dada akawa amefanya maamuzi, amemwita huyo Amara hapo sebuleni, amempa bahasha. Amara anacheka cheka.
Tu hajui nini ambacho kipo ndani ya hiyo bahasha. Baada ya kufungua akakutana na pesa, akamwambia mama, nimekuta pesa na barua, kuna shida gani? Akamwambia hiyo ni pesa na barua na naomba uondoke, kuanzia leo nimekufukuza kazi. Akamwambia madam, kama hujapenda chakula changu basi niambie tu nibadilishe, hii kazi imetafuta kwa muda mrefu. Akamwambia hapana, nimeshazungumza kwamba wewe kazi basi, sitaki kuendelea kuwa na wewe humu ndani, sitaki uendelee kufanya kazi. Dada akawa ameomba sana, lakini tayari Regina alikuwa ameshaamua. So Amara akawa ametoka nje pale, amekutana na Ramsey akamwambia bwana, nimefukuzwa kazi. Ramsey akamwambia pole sana. Yani hakutakiwa kufanya hivyo, lakini hakuwa na namna ya kumtetea. So baadaye tunamuona huko Susan anamsema Regina, kwa nini umemfukuza kazi yule dada innocent girl, kwa nini umefanya hivyo eh? Kwa sababu tu yule mwanaume mlinzi pale, mbona sio vizuri? Sasa bahati mbaya huyo Regina hakuwa amemjibu chochote, yani ameuchuna kimya. Baadaye tunamuona pia Aaron akawa amekuja hapo, anaambia ni kwa nini umemfukuza kazi yule dada, nimemtafuta kwa tabu, mpishi ambaye anajua kupika, kwa nini umefanya hivi? Akamwambia kwa nini umemfukuza kazi yule, nilimleta hapa ili afanye kazi, au kwa sababu ya yule mwanaume wako yule jamaa yule? Dada akasema wait wait wait, wewe unafikiri kwamba mimi na Ramsey kuna kitu chochote ambacho kinaendelea katikati yetu? Akamwambia semi hivyo, lakini kuna ishara zinaonekana kabisa, kila kitu kinajionyesha. So baadaye mshikaji akawa ameondoka. Baadaye Susan akawa amekuja hapo, anaambia unajua nini, naomba umfukuze kazi na yule gateman. Akamwambia siwezi kumfukuza kazi, kwani amefanya nini? Akamwambia ulimfukuza Amara akiwa hajafanya chochote, kwa nini iwe ngumu kumfukuza yule? Akamwambia hapana, siwezi kumfukuza. Sasa Susan akawa anamchokonoa sana. Mwisho wa siku huyo Regina akasema ni kweli nampenda, nampenda huyo gateman, kuna shida gani mimi kumpenda yeye? Usiniongeleshe bana, ni kweli nampenda. Akamwambia sitokuja niruhusu wewe uwe kwenye mahusiano na huyo mwanaume, najua tu anachokitafuta ni kuwa karibu na wewe, kuwa karibu na wewe, kutaka sijui kukufanyaje na kuchukua pesa zako. So Susan akawa ameondoka kwa hasira, akawa ametoka nje, akawa amemkuta huyo Ramsey akamwambia unajua nini, kuanzia muda huu naomba uondoke kwenye hii nyumba, umeachishwa kazi, na kuhusu mshahara nitakulipa mishahara miezi 3, umefanya kazi mwezi mmoja nitakupa miezi 3, lakini nataka uondoke, huwezi kuwa kwenye mahusiano na huyu rafiki yangu. Rafiki yangu ni mtu mkubwa, rafiki yangu ni mtu mwenye hadhi yake, wewe huna hadhi ya kuwa naye karibu. Baada ya pale Ramsey akawa ameelewa, naye Susan ameingia ndani hapo anacheza cheza, anaambia naomba unishukuru kwa nilichokifanya. Akaambia nikushukuru kwa nini? Akaambia ilikuwa inaonekana kwa tabu wewe kumfukuza kazi yule mlinzi, kwa hiyo nimekusaidia kumfukuza. Akaambia umefanya nini? So haraka sana Regina akawa ametoka nje hapo, akamkuta Ramsey ndo anajiandaa kuondoka, akamwambia asante sana bwana kwa kumtuma rafiki yako kufanya kile ambacho amekifanya. Inaonekana ulikuwa unaona tabu kuniambia wewe mwenyewe kwa mdomo wako, lakini umemtuma yeye. So Regina akasema sikumtuma aje kufanya hicho alichokifanya, sikusema uondoke. Lakini baadaye jamaa akamwambia kwamba hakuna utofauti, alichoongea ama alivyoongea vyote ni vya kweli. The fact that mimi ni bro, mimi mwanaume ambaye ni maskini, ni gateman, siwezi kukupeleka popote pale. Nafikiri ilikuwa ni makosa mimi kukupenda wewe. Dada akasema Ramsey, kwani bado unanipenda? Akamwambia yeye nakupenda. Akamwambia mimi nilikuwa nadhani labda ulimpenda yule mwanamke Amara yule. Akamwambia hapana, yule ni rafiki yangu mimi, hatukuwahi kuwa kwenye mahusiano. Akamwambia ni kweli una feeling na mimi. Dada pale pale akamkiss. Baada ya kumkiss akamshika mkono akamuingiza ndani. Baada ya kumuingiza ndani akamuta Susan hapo akamlamba kibao. Baada ya kumlamba kibao akamwambia kuanzia leo naomba uondoke kwenye nyumba yangu, sitaki rafiki kama wewe, rafiki ambaye unaondoa furaha yangu. Relationship ama mahusiano sio kuhusu pesa. Ni kweli ana pesa, lakini nikiwa naye najihisi furaha. Kwa hiyo sitaki kabisa kuwa karibu na wewe, sitaki mahusiano na wewe, sitaki urafiki na wewe, ni rafiki mbaya. Susan hakuwa amejibu chochote. Mwisho wa siku akawa amejiondokea zake. Amekuja huko kwa Aaron. Hata kufika anaelewa na Aaron amenipiga kibao na amenifukuza kwa sababu ya yule mwanaume gateman. Kaambia ndio hivyo eh. Baadaye tunaona dada na Ramsey wapo zao kitandani hapo tayari, penzi paja penzi limenoga, penzi shata shata, penzi nazi kilo moja jamani. Baada ya muda asubuhi sasa dada ameendelea kulala hapo, Ramsey alikuwa ameshaamka. Dada ameamka muoni wa ubani wake pembeni pale, so akanyanyuka akanashuka chini sebuleni kwa ajili ya kumtazama. So anafika hapo anamkuta mshikaji wa Ramsey amepiga magoti alafu ameshika pete. Akamwambia bibi, nini kinaendelea hapo? Jamaa akaanza kumwagika, anaambiwa unajua nini, wewe ni mwanamke ambaye umeniaminisha kwamba pesa sio kila kitu, pesa haiwezi kununua utu, pesa sio mapenzi. Still kwamba sikuwa na pesa, ulinichagua mimi mbele ya mwanaume ambaye ana elimu, daktari ambaye ni bingwa kufanya upasuaji, ukamwacha ukanichagua mimi. Nashukuru sana, ulikubali kuondoa hadi marafiki zako kwenye maisha yako ili uwe na mimi. Hilo ni jambo ambalo kwangu ni thamani kubwa sana. Hasa dada akaambia sielewi. Baadaye akamwambia kila kitu ambacho kilikuwa kinatokea hapa kilikuwa ni prank, hakikuwa na uhalisia. Unamuona yule pale Amara na huyu jamaa Aaron, hao ni mke na mume, na huyu Aaron ni msaidizi wangu. Kwa hiyo niliwatuma ili kukupima, kwa sababu nilikuwa nahitaji mwanamke ambaye atanipenda licha ya kuwa na pesa au kutokuwa na pesa. So baadaye akaongea Susan akamwambia, unajua nini Regina, niliwahi kugusia kwamba nina kaka yangu anaishi Marekani ambaye alikuwa anahitaji kuoa. So ni huyu ambaye unayemuona hapo, huyu jamaa hapo unayemuona Ramsey, huyu ndo kaka yangu, tumezaliwa wawili kwenye familia yetu, na baada ya kuja nilimuonesha picha yako akawa amekupenda sana, lakini alikuwa anataka kukupima. Kwa alichokifanya ni kujifanya yeye ni mlinzi. So akaja hapo na mwisho wa siku ukafall in love na yeye, mwanaume ambaye ulimpenda licha ya kuwa ni maskini, licha ya kuwa hana chochote. Kwa hiyo baada ya kuona vile, basi prank ikawa imeisha. Kwa dada akasema, jamani, kwa nyie wote mmeniongopea nyie. Akasema ndio hivyo.
Akamwambia huyo Amara, nisamehe sana kwa kukufukuza kazi siku ile, yani najihisi kuwa ni mpumbavu. Jamaa akamwambia hapana, mke wangu mimi hawezi kuwa mpumbavu. Huyo Susan akasema nimekusamehe, lakini kile kibao lazima nirudishe. Baada ya pale maisha akawa ni ya furaha, dada akawa amevalishwa pete siku hiyo hiyo na ndoa ilikuwa inafuata, licha ya kwamba alikuwa na umri ambao umemtupa mkono. Mwisho wa siku Mungu akawa amemuona na mzigo wetu ukawa umeishi hapo. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Sasa mashabiki zangu bwana, kabla hatujamaliza naomba niwakumbushe kwamba ninauza hadithi ama riwaya za kusoma. So kwa wale ambao wanapenda sana kusoma soma vitabu ama kusoma riwaya, nitakuuzia kwa soft copy na kutumia maandishi tu kwa bei rahisi sana. So cha kufanya ni kubonyeza namba ya simu ambayo unaiona kwenye screen hapo, njoo WhatsApp tuzungumze. Njoo nimniungishe jamani. Lakini pia kwa wale ambao wanaulizia kuhusu zawadi, so wakati tunaelekea huu mwezi wa Ramadhani, katikati hapo tutaja si mtu wa kwanza kucomment na mtu wa kwanza kulike na mtu wa kwanza kushare kwenye platform zake za Instagram, Facebook pamoja na WhatsApp ataweza kujishindia kiasi cha shilingi 50,000. So cha kufanya ili uweze kuwa mshindi na ili uweze kuwa stay updated na hiyo challenge ni kuendelea kutazama Digala Recap kila itwayo leo. So inawezekana ikawa ni kesho, inawezekana ikawa ni kesho kutwa, sijui, lakini kabla mwezi wa Ramadhani kumalizika lazima mshindi apatikane. Chao.